Kuchukua msalaba ni kuwa kinyume na dunia inavyotaka. Ni lazima ukinzane na wazazi wako na ndugu zako wasiookoka. Huwezi kuipendeza dunia ambayo haimjui Mungu. Lazima mtakinzana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu dunia ina mfalme wao anaitwa Mungu wa ulimwengu. Sisi tuna mfalme wetu. Unaposema mimi Mkristo, una mfalme wako anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Lazima ufate maagizo ya Yesu Kristo. Ukienda kama dunia inavyotaka, lazima utakuwa wewe sio Mkristo sahihi. Sasa leo tunao Wakristo wengi wanaoenda kama dunia inavyotaka waende. Unaona Mkristo lakini maisha yake ya ajabu ajabu. Unamwona ni Mkristo anaitwa jina la Kikristo lakini njia zake ni za ajabu ajabu. Hakuna Ukristo mwepesi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana somo langu nimelipa kichwa nasema gharama za wokovu. Kwenye mabano nimeweka gharama za Ukristo. Usifikiri kila anayesema mimi ni Mkristo ni Mkristo kweli. Kwa sababu hakuna anayekuwa Mkristo kwa kuzaliwa, wala hakuna anayejifanya Mkristo yeye mwenyewe kwa kuitwa majina ya Kikristo. Tunakuwa Wakristo kwa kulishika neno la Kristo. Bwana asifiwe sana. Lile neno la Kristo linakuja linakaa ndani yako, unaanza kutembea kama Kristo anavyokutaka. Ndio maana neno wa Kristo lilianzia kanisa la Antiokia. Wale watu walitembea kwenye nyayo za Kristo. Watu waliowaangalia pembeni wakayapima maisha yao, wakamkumbuka na Kristo alivyoishi, wakasema hawa ni Wakristo. Bwana asifiwe sana. Si kwamba kuna mahala iliagizwa Wakristo. Hata kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume hawakuitwa Wakristo, waliitana ndugu. Matendo ya Mitume, wale mitume waliitana ndugu. Ndio maana na sisi tunapookoka ni ndugu katika Kristo Yesu. Hakuna mahala ambapo Yesu aliwaagiza nyinyi mitume, nyinyi ni Wakristo. Ndio maana Yesu aliwauliza watu wananisema mimi ni nani? Si wangemwambia tu wewe ni Mkristo. Lakini wakasema wengine wanakufananisha na Elia, maana yake matendo yako kama ya nabii Elia. Wengine wanakufananisha na Musa, maana yake njia zako na mwenendo wako kama wa Musa. Bwana asifiwe sana. Akasema na nyinyi je, mnaninena nani mimi? Petro akasema wewe ni mtakatifu wa Mungu, ni mpakwa mafuta wa Mungu, ni Kristo wewe. Na Yesu anamwambia si damu na nyama zimekufunulia, bali Baba yangu wa mbinguni amekufunulia hayo. Kwa hiyo hakuwaita akina Petro wa Kristo kwa kuwa yeye ni Kristo. Neno wa Kristo lilipatikana mara ya kwanza Antiokia. Kwa hiyo kuna gharama za Ukristo. Ndio maana mitume walipovuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu wakaanza kutembea kama Kristo alivyotembea, wakawa kinyume na dunia. Bwana asifiwe sana. Kila siku walikinzana na dunia. Ndio maana waliitwa kwenye mabaraza, wakapigwa fimbo, wakawaambia marufuku kuhubiri kwa jina hilo. Na wao wanawaambia amueni nyinyi wenyewe, ni vema tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu. Walikamata ule msalaba wa Yesu, waliubeba kisawasawa, wakaonekana sawasawa na Kristo alivyoonekana. Huo ndio Ukristo. So nimezaliwa na baba na mama wa Kristo. Ndio maana maneno ya ajabu sana mtu anapookoka anaambiwa wewe umeacha dini yetu. Hakuna dini ya Mungu hapa duniani. Dini zote ni mpango wa wanadamu, wanamtafuta Mungu. Ndio maana zinasajiliwa pale RITA. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Ndio maana wale tuliotafutwa lazima tulikosana kwanza na wazazi wetu, tulivurugana na ndugu zetu, tuligombana na watu tuliokuwa tumeshibana nao, wakatuona tumepotea, wakatuona hatufai, lakini tuliendelea kubeba msalaba. Leo tunamwona Kristo akitutendea makuu, tunamwona Kristo akiendelea kujidumu ndani yetu, tunamwona Kristo akitushuhudia kwamba hivi unavyoenda ndivyo mwanangu ninavyotaka. Kama tungetaka kuwalizisha marafiki tusingefika hapa. Kama tungetaka kuwalizisha wazazi tusingefika hapa. Mimi nakumbuka mwenyewe nilipopata wokovu, mama alinikataa na akawaambia ndugu zangu, huyu msimsaidie chochote. Lakini yuko ndugu yangu hapa Akanikalisha akaniambia, hivi wewe baba yetu angefufuka leo akukute kule kwa ulokole unapiga mapambio, angekuelewaje? Kabisa, siongei uongo, aliniuliza hilo swali. Lakini nikikaa mwenyewe nikitathmini, naona mbona niko sahihi, mbona kule kwenye dini nilikuwa na madhaifu haya, nilikuwa na mapungufu haya, nilikuwa sijui hata kama kuna Biblia, nilikuwa nimejaa vitabu vidogo vidogo vilivyoandikwa na wanadamu. Mbona saizi ninaijua Biblia? Mbona ninaomba? Mbona ninaona maono? Nikaona hapana, nitaendelea kubeba msalaba. Nikakinzana na ndugu zangu, nikakinzana na mama yangu, lakini leo ashukuriwe Mungu wa mbinguni, amenirudishia ndugu zangu, lakini amenipa ndugu wa kiroho. Hao ni wengi wasio na idadi. Lazima ubebe msalaba. Bwana asifiwe sana. Sio kununua mayuda kuvaa shingoni, beba msalaba, kinzana na dhambi. Ukristo ni kukinzana na dunia. Si kila anayesema Bwana Bwana ataurithi uzima milele. Ndio maana Yesu alisema andiko hilo. Si anayesema Bwana Bwana ataurithi uzima milele, bali wale waliofanya nini? Mapenzi ya Baba yangu. Anasema si kila anayesema Bwana Bwana ataurithi uzima milele, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Kwa hiyo mapenzi ya Baba ukifanya, lazima dunia itakuchukia. Ningesema niwaite watu washuhudie walipookoka, walipokutana na Yesu, yaliyowapata, ungeamini hili neno. Hakuna anayeokoka alafu akakubalika kiurahisi, hapana. Tunakinzana na marafiki kwa sababu marafiki wa kwanza mlikuwa mnaenda sambamba katika njia ya upotevu. Unapookoka lazima wewe zile njia utazichukia. Unapozichukia unakuwa kinyume nao. Wataanza kukutenga, wataanza kusema huyu bwana amebadilika. Bwana asifiwe sana. Lakini unapoona leo mtu anasema mimi nimeokoka au mimi ni Mkristo, lakini marafiki zake wote ni dunia, ni mwongo. Si mimi nasema, ni neno linasema. Bwana asifiwe sana. Lazima mtakinzana. Ukiona unaelewana na marafiki wa dunia, wewe ni mwongo. Ni Mkristo unayejiita mwenyewe Mkristo. Huwezi kuelewana nao kwa sababu kuna vitu utawaonya, kuna lugha wataongea, utawakemea. Kile kitendo cha kuwakemea watakuchukia. Lakini ukiona una marafiki wa dunia na una uwezo wa kukaa nao, una uwezo wa kufanya nao vikao, una uwezo wa kukaa kuzungumza nao, kula pamoja, kufanya hili na hili, bado ndani yako Kristo hajaingia. Anapoingia utawashuhudia kwa habari ya kuvaa kwao, kwa habari ya mwenendo wao, kwa habari ya tabia zao. Unapowashuhudia, kwa kuwa wao wako gizani, watakutenga, watakuchukia. Ukija tu kule utasema unaona yule mlokole anakuja, ngoja tuondoke tuone ataongea na nani mambo yake. Ndicho alichofanya kwa Yusufu, si ndio? Anaenda, ndugu zake wanajadili, bwana ndoto anakuja, wanaanza kumjadili vibaya. Leo mtu anakuambia mimi ni Mkristo, kundi kubwa alilonalo ni waovu, mongo. Hakuna Ukristo wa hivi. Ni Ukristo gani wa aina hiyo? Usiyekinzana na dunia. Umeokoka yule yule, hakuna badiliko, hakuna. Sasa Yesu aliyaona hayo, akaona hao majamaa wananifuata, lundo la watu, lakini mbona ndani yao hawana badiliko? Ninatumia muda mwingi kufundisha, mbona hakuna badiliko? Akaamua kuambia ukweli makutano. Bwana asifiwe sana. Akasema mtu akija kwangu hali amchukii baba yake na mama yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Usifikiri Yesu amebadilika, neno lake ni lile lile. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, mpaka kwa kizazi hiki. Kama umeokoka unataka kuwa Mkristo alafu unaenda sambamba na watu wa dunia, hufai kuwa mwanafunzi wa Yesu kabisa, nakwambia, kwa sababu hakuna Mungu wawili wala watatu kama watu wanavyofikiri. Wanasema yule ni Mungu wa zamani, saa hizi ni Mungu wa kisasa. Hatuna Mungu wa kisasa. Tuseme wote, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ndio Biblia inavyosema. Aliyesema usipomchukia baba yako na mama yako ndio yeye yule mpaka leo. Kwa sababu wako wa Kristo anasema mimi nimeokoka, lakini sitaki kumkosea mama yangu. Manake unamuona Yesu aliongea hivi hana akili. Mimi nimeokoka, sitaki kupingana na baba yangu.
Kwa hiyo akikuagiza njoo tutambike, unaenda. Baba samahani sitakuja, lakini hela yangu ya tambiko hiyo hapo natuma. Oh, huku tuna pombe ya marehemu, baba sitakuja, lakini mchango wangu huo naleta. Huku sijui tuna misa za marehemu, unasema siwezi kuja, lakini mchango wangu huo. Wewe hujamchukia baba yako, maana unapookoka neno la Mungu linapoumbika ndani yako, watakaposema tuna misa za marehemu, utafungua vitabu, utaanza kuwafundisha. Utakapoanza kuwafundisha, watakwambia ina maana wewe unamjua Mungu kuliko sisi. Kwa hiyo kuanzia leo hatukutaki kwenye familia yetu. Ni heri wakukatae wanadamu, ubaki na Yesu Kristo. Wengi hawataki gharama, wanataka kuwa Wakristo, lakini anataka awe yule yule. Ana urafiki na baba asiyeamini, ana urafiki na mama asiyeamini, ana urafiki na ndugu wasioamini. Lazima washuhudie ukweli. Bwana asifiwe sana. Na unapowashuhudia lazima mtakuwa kinyume, watakuwa kinyume na wewe. Neno lile linaleta fitina. Bwana asifiwe. Lazima njia zako zitakuwa kinyume na njia za dunia. Huwezi ukaenda sambamba na dunia. Hakuna Mkristo aliyeenda sambamba na dunia, bali hao wanaojiita Wakristo. Lakini Ukristo ni kuwa kinyume na dunia, ni msalaba, ni njia mbili zisizofuatana. Angalia, weka macho yako hapa, wanafuatana hawa. Huyu anataka tuende hivi, huyu anataka tuende hivi. Ni njia mbili zinazokinzana, ndio msalaba. Ndio msalaba. Tukitoa hii tukaifuatisha huku, sio msalaba. Tukitoa hii tukaiweka hivi, sio msalaba. Ili uwe msalaba lazima wakinzane. Anachotaka huyu sio anachotaka huyu. Ndio Yesu anasema lazima kinzana na dunia. Ndio maana yeye mwenyewe alikinzana na Mafarisayo, alikinzana na Masadukayo, alikinzana hata na watu wa nyumbani mwake. Mahala fulani Yesu anahubiri, mama na ndugu zake wamemfuata, hawamuoni nyumbani karibia wiki nzima. Na wanatuma ujumbe, mwite huyo anayefundisha huko, kwa sababu walimfukuza nyumbani kwa ajili ya injili ya Kristo. Na Yesu analeta ujumbe pale, anauliza makutano, mama na ndugu zangu ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alikuwa na mama yake, Yusufu alikuwa ameshafariki, lakini alikuwa na ndugu waliozaliwa baadaye kwa Mariamu na Yusufu. Yeye alizaliwa kwa nguvu ya Mungu, kwa uwezo wa Mungu, lakini alikuwa ni ndugu zake. Ndio maana ameandika mama na ndugu zake. Angalia, Yesu anasema mama na ndugu zangu ni watu wale wanaolisikia neno la Mungu na kulitii. Hao ndio mama zangu, hao ndio ndugu zangu. Maanake ameshakinzana na ndugu zake wa kuzaliwa, ameshakinzana hata na mama yake aliyemzaa mwenyewe. Wewe unasema mama, nani kama mama? Nani kama Mungu? Mama yako ana mbingu. Bwana asifiwe sana. Maana wengi mnaokoka mkiwa hapa Dar es Salaam, mkirudi kule mikoani mnarudi dini zenu za zamani. Ukikutana na mamako au babako, hutaki kujiweka wazi kwamba umeokoka. Wewe si Mkristo. Hakuna Mkristo wa hivi. Ni Mkristo wa wapi? Yesu alikuwa mwoga? Yesu alikuwa mwoga? Alishuhudia neno la Mungu hadharani. Alizungumza habari za ufalme wa mbinguni bila kumwonea haya mtu yeyote. Na Paulo anaokoka, anapata neema ya wokovu, anasema sitaionea haya Injili, kwa sababu Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Hakuionea haya, hakuwaonea haya wale aliokuwa nao kwenye ufarisayo zamani. Wanamwambia Paulo, kusoma kwako kwingi kumekufanya kuwa chizi. Anasema natamani hata na wewe uokoke. Hakuona aibu. Leo tunao watu wanaitwa Kristo, hawezi hata kushuhudia kwamba jamani mimi ni Mkristo. Yaani kujiweka tu wazi, mimi nimemwamini Yesu, siwezi kushiriki dhambi hii, siwezi kutenda tena maisha haya ya zamani, siwezi kuishi kama mnavyoishi nyinyi. Hawezi. Anasema sasa wakinijua kuna vitu mimi watanikataza, acha tu niende nao hivyo hivyo. Ukiwa Mkristo hatuendagi hivyo hivyo, tunaenda kama Kristo anavyotaka tuende. Ukiona unasema acha niende hivyo hivyo, wewe si Mkristo. Na ngoja nikwambie, angalia gharama hizi za Ukristo kwenye Mathayo 10. Mathayo 10:34 mpaka 39. Maana watu hawaelewi, wanafikiri Ukristo ni kusali kwenye dini fulani likubwa sana.
Nilikuwa na mchungaji mmoja mkubwa sana. Nilikuwa na jumuiya moja yenye watu wengi sana. Yesu mpaka anaondoka aliacha watu 120 waliokuwa wanamfuata kila siku, walikuwa maelfu ya watu. Biblia inasema bila kuhesabu wanawake, wanaume peke yao 10,000. Mahala pengine wanaume peke yao 5,000. Sasa unajua kwenye mikusanyiko ya watu, wanaume na wanawake, wanawake wanakuwa wengi. Kama wanaume 10,000, maana wanawake hapo ni 25,000. Mkutaniko la watu 35,000, anaondoka kabakisha watu 120 ndio walioishika lile neno la Mungu. Ndio walienda kumsubiria kule kwenye hekalu la Suleiman. Kwa hiyo Ukristo kuwa lundo si Ukristo. Ukristo ni kuishi sawa sawa na neno msalaba. Ni kukinzana na dunia. Nisomee Mathayo 10:34 mpaka 39.
Biblia inasema,
Huyu ni Yesu anaongea hapa.
msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
La, sikuja kuleta amani,
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
bali upanga.
Na mnajua upanga ni nini? Upanga ni nini?
Ni neno.
Ni neno la Kristo. Nimeleta upanga.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Kwa maana kuja kumfitini mtu aliyeokoka na baba yake,
na binti na mamaye,
binti aliyeokoka na mama yake,
na mkwe na mkwe mtu.
mkwe aliyeokoka na mkwe wake,
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
na adui wa mwanadamu ni wale wa ndani ya nyumba yake.
Apendaye baba au mama kuliko mimi
Anayempenda baba yake au mama yake kuliko mimi Yesu hanistahili,
hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi
wala anayependa watoto wake mabinti zake kuliko mimi hanistahili,
hanistahili. Wala mtu asiyeuchukua msalaba wake akanifuata
wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifata hanistahili.
hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye poteza nafsi yake kwa ajili ya mwana wa Adamu ataiona. Nafsi ni akili zako. Huwa akili hazitaki kumtumikia Mungu. Akili huwa hazitaki kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Yaani unataka uje umwone Yesu, uishi naye hapa duniani, ufurahie baraka za Mungu, lazima upoteze. Lazima upoteze. Lakini unasema namtaka Yesu na kupoteza utaki, haliwezekani. Bwana asifiwe sana. Hakuna Ukristo wa hivyo. Waulize wote waliomwona Kristo kwa maana halisi, waliofurahia baraka za Mungu, walipoteza kwanza. Bwana asifiwe sana. Lazima upoteze kwanza. Unataka kuiona nafsi yako, unataka kuonja baraka za Mungu, lazima upoteze. Ndio maana anasema anayempenda baba yake kuliko mimi hanistahili. Maanake hutaki kupoteza baba yako, pamoja na uovu wake unampenda hivyo hivyo, pamoja na ubaya wake unampenda hivyo hivyo. Hutaki kuacha masharti yake, hutaki kuacha miungu yake, huwezi kumstahili Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutaki kumpoteza mama yako ambaye anakuambia wewe usiondoke kwenye dini yetu. Wokovu, wokovu kitu gani? Sitaki mambo ya wokovu hapa nyumbani. Kwani si hatujaokoka? Si wenyewe tumeokoka. Wewe mwenyewe nimekubatiza ukiwa mdogo. Hakuna ubatizo wa watoto wadogo. Huo ni ujanja wa shetani, kwa sababu shetani anajua kwamba wewe utakapokuja kuwa mkubwa unaweza kumwamini Yesu. Kwa hiyo anakuwahi mapema, anakubatiza mapema mapema ili akushuhudie kwamba wewe ni Mkristo tayari. Si unaona? Biblia na yenyewe inasema aminie na kubatizwa. Wewe ulishaamini, ulishambaka batizwa. Hakuna ubatizo wa utotoni. Hizo ni janja za shetani. Kawabatiza watu wengi leo na anawashuhudia wewe ni Mkristo. Angalia, ulishamwamini Yesu. Si unamwamini Yesu wewe? Na ulishabatizwa. Hatuanzaji kubatizwa alafu tukaamini. Tunaanza kubatizwa alafu tunaamini. Tunaanza kuamini, na huwezi kuamini ukiwa mtoto mdogo, ni uongo wa shetani. Lazima niwe mtu mzima, nilisikie neno, nilielewe, nijue nini kinaongeleka, alafu nipige mbele, nimkiri Yesu kwa kinywa changu. Maandiko yanasema kwa kinywa mtu anakiri, hata kupata wokovu. So wewe bado kachanga, hujui hata dunia kinachoendelea, unabatizwa. Shetani ni mongo. Hakuna Ukristo, kwa sababu yeye alijua hao watu watahubiriwa, wataambiwa bila kubatizwa huwezi kuwa umeokoka, kwa hiyo watabatizwa. Akawawahi mapema mapema, bado vichanga, batiza vyote. Ndio mnaona mtu anakuambia mimi Mkristo nilishabatizwa, lakini ni mlevi. Mimi Mkristo nilishabatizwa, tena nimebatizwa kanisa kubwa kweli, lakini njia zake za hovyo. Ni Mkristo wa wapi? Hebu muulize mwenzako, ni Mkristo wa wapi? Hakuna Mkristo wa hivi. Lazima lisikie neno, lazima lielewe neno, lazima ubatizwe ukiwa unajua unachokifanya. Baada ya pale lazima utakinzana na wasioamini, utaenda kinyume na wasioamini, watakuchukia. Na Yesu mwenyewe anasema mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Bwana asifiwe sana. Kule tulikosoma ndicho anachosema, mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Sasa wewe umebeba jina gani? Mpaka wazinzi ni marafiki zako, walevi ni marafiki zako, waongo ni marafiki zako, washerati, wababimini ni marafiki zako. Wewe imani gani umebeba? Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako marafiki zako wakoje? Lazima tukinzane. Ndio maana unakuta ukibeba Yesu kwa maana halisi tunajiona kama tuko peke yetu. Hata nikitembea ni kama niko peke yangu. Bwana asifiwe sana. Jumanne nakuwa ibadani mpaka Ijumaa mkesha. Jumamosi ni siku yangu ya mapumziko, lakini sijui pa kwenda. Bwana asifiwe sana. Yaani Jumamosi sijui pa kwenda. Tunajiona tuko peke yetu. Lakini ungenikuta miaka ile Jumamosi pa kwenda ni pengi. Weekend ilikuwa na nguvu kwangu. Lakini leo sijui pa kwenda. Nitaishia na kushinda ndani au niende kwenye huduma. Kama nimechoka nitapumzika. Kama ninazo nguvu nitaenda kwenye huduma. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe Mkristo una ratiba zote za dunia. Mkristo wa wapi? Una ratiba zote za dunia hii. Mkristo wa wapi? Hakuna Kristo wa hivyo. Anasema asipoichukia nafsi yake. Unajua nafsi huwa haipendi kufanya mapenzi ya Mungu. Yesu alisema roho iko lazi, mwili ni nini? Mwili na nafsi hawapendi mapenzi ya Mungu. Kwa sababu baada ya wewe kufa akili zako zinazima, hazina kazi tena kule mbinguni. Mwili wako unazima, unazikwa, hauna kazi tena kule mbinguni. Tunapewa mwili mpya. Kule mbinguni ni roho yako. Bwana asifiwe sana. Akili Mungu amekupa zikusaidie hapa duniani, si kule mbinguni. Na mwili huu Mungu amekupa ukusaidie hapa duniani, si kule mbinguni. Ndio maana ya ile tenzi tunasema tuonane bandarini. Pale bandarini tunafuata nini? Tunachukua miili mipya, miili isiyoharibika, miili ya utukufu, ambayo hata Musa na Elia walipomtokea Bwana kule mlimani walionekana katika miili ya utukufu. Sio ile miili aliyepambana naye Farao. Alionekana Musa katika mwili wa utukufu, Elia akaonekana katika mwili wa utukufu. Kwa hiyo mwili wako haupendi kufanya mapenzi ya Mungu, wala akili yako haipendi kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana angalia, unaweza ukasikia leo ni mkesha, akili ikakwambia umesahau, wewe umechoka sana. Tangu asubuhi umefanya hiki, umefanya kile, unaendaje kukesha leo umechoka, pumzika. Akili inaongea hivyo. Mwili hautaki kufanya mapenzi ya Mungu. Roho yako inaweza kukwambia wewe umepata 1000 hii, kumbuka zaka. Akili inakwambia maisha saizi ni magumu, kula yote. Unatoa haraka ya nini? Maisha ni magumu, kwani Mungu mwenyewe hajui? Ina maana Mungu hajui kama wewe unapitia pagumu. Akili inakwambia hivi. Mungu mwenyewe anakuona. Anakuona wewe jinsi ulivyo na shida nyingi. Kula yote, tumia yote. Hiyo ni nafsi. Ndio maana hapa Yesu anasema asipoichukia nafsi yake hafai kuwa mwanafunzi wangu. Huwa nafsi haitaki kufanya mapenzi ya Mungu.
Inakufundisha nafsi yako kwamba wewe unapita pagumu sana, umepata kalaki moja akasi ushukuru Mungu, kula kote unatoa tena 10,000, una akili wewe? Unasema ni kweli, Mungu mwenyewe anaona. Sasa anaona atakutoaje kama utoe zaka? Anakuona kweli, anakutoaje? Ndio maana lazima uichukie nafsi inayokufundisha hivyo. Lazima uiambie nafsi yangu itakavyokuwa ilivyo, hii nimepata kwa Bwana, sehemu ya Bwana naiweka pembeni. Jumapili naenda kumpa Bwana kilicho cha kwake, ninamrudishia. Wewe nafsi yangu kaa kimya. Usipoifundisha nafsi yako kukaa kimya, itakushuhudia vibaya. Ndio maana hapa anasema asipoichukia nafsi yake hafai. Umekuja usiku, Roho anakuamsha omba, nafsi inakwambia usingizi mzito hivi. Joto kwanza limepemenda joto karibu mwezi mzima, leo ndo walao kuna kamvua mvua, vuta shuka wewe. Unalivuta shuka lako vizuri, sema kweli, lakini tumeteseka sana na joto. Yaani leo ndo walao niweke na mkono hivi, bado kuweka na mguu juu ya mto. Hiyo ni nafsi inakufundisha. Lakini Roho alishakuamsha, alishakushuhudia, amka uombe. Nafsi inakwambia umechoka, pumzika. Utaomba hata kesho, utaenda kesho kanisani. Kwa hiyo siku zote akili ya mwanadamu haitaki kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yesu anaagiza hapa, anasema asipoichukia hata nafsi yake hafai kuwa mwanafunzi wangu. Sasa niambie leo, wanaoitwa Wakristo ni lukuki. Ni Wakristo kwa maana ya maandiko haya, ni Wakristo kweli? Tukisoma Biblia, acheni kuwa wanafiki kanisa, muwe wa kweli. Tukisoma Biblia hivi inavyotueleza, na wengi leo wanaojiita Wakristo ni Wakristo kweli? Biblia neno la Mungu linawakataa. Twende angalia maisha ya Ukristo, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 22. Hayo ndo maisha ya Mkristo. Kumbukumbu la Torati 22 mstari ule wa 5. Kumbukumbu la Torati 22, nisomee mstari ule wa 5.
Biblia inasema
Biblia inasema
mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamke. Hiyo ndo gharama ya kujenga mnara.
wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Hiyo ndo gharama ya kujenga mnara.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Kwa maana kila afanyayo mambo hayo
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Amen.
Umepaona hapo eh? Tumefika wenye Biblia au mnaniangalia mimi? Uso wangu sio Biblia, na afadhali tuheshimiane sana. Maana naona macho yote yako kwangu, hamwangalii Biblia zenu. Mkaanza kusema anatunga mwenyewe. Fungua Biblia hata kama unaangalia kwa jirani. Twende tupasome wote sasa kama kwaya. Angalia hata kwa jirani yako. Mbona shuleni ulikuwa unaangalia? Twende 1 2 3. Uchukua na maiki wasindikize. 1 2 3.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Ehe. Ehe, akivaa
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Leo wanawake wa Kristo wangapi wanavaa suruali? Ni Wakristo? Kwa neno hili ni Wakristo? Biblia anasema kuvaa suruali ni nini? Ni machukizo kwa nani? Kwa Bwana Mungu wako. Tena amekwambia Mungu wako wewe aliyekuumba. Leo tuna Wakristo lukuki, suruali zimeingia mpaka makanisani. Mwanzo alianza kwa sababu dhambi yoyote ile unapoianza unaanza kwa kuogopa ogopa. Ukishaizoea uogopi tena. Walianza walikuwa wanavaa majumbani na mitaani. Walipozoea viunoni kufunga suruali na mkanda, wakaja nazo mpaka makanisani. Sasa kila unapovaa suruali, mama Mkristo, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Yaani wakati wote suruali ikiwa kiunoni, Bwana anafanyaje? Bwana anafanyaje? Ana furaha na wewe? Hana furaha na wewe? Atakubariki, atajibu maombi, atakusikia, atakutazama.
Hawezi kukutazama, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ukiwa nyumbani mchungaji hayupo, washirika wenzako hawapo, umetundika suruali, ni machukizo, maana Bwana Mungu wako yuko pale nyumbani kwako. Yeye anaitwa ni niko ambaye niko, yuko kila mahala. Kwa hiyo uko nyumbani unasema mchungaji bwana Yesu suruali, suruali nitavaa huku nyumbani, pale nyumbani anakuona. Ndio maana kuokoka zamani tulikuwa tunaita ni kukata shauri. Unajua kukata shauri eh? Ni nimekufa kwa mambo ya dunia, niko hai kwa mambo ya Kristo. Kama una suruali kakusanye, choma. Hiyo ndio gharama ya kujenga mnara. Lazima ukae. Unataka kwenda mbinguni? Ndio. Unamtaka Yesu Kristo? Ndio. Kachome suruali. Sio kusema nitamgawia mjirani yangu, nitamgawia sio. Sasa wewe na maana unataka majirani zako ndio wawe machukizo kwa Bwana. Kachome. Sisi tulichoma vitu. Mimi nakumbuka nilichoma boksi la kanda, tepu zile, sema mzikumbuka. Ilikuwa tepu moja 1000, na nilikuwa na uwezo wa kuzipeleka kwa watu wanaonunua used, nikawauzia 500 500. Nilichoma boksi la kanda za nyimbo za dunia, R&B, hip hop, bongo flavor, nikapiga kiberiti kanda, Mandombolo, Pepe Kalle, sijui Koffi Olomide, sijui Defao walikuwa humo, choma zote. Nilipasua flash yangu ambayo ilikuwa na kila aina ya video nzuri ya kidunia kule, nikaipiga jiwe. Kukata shauri ni gharama. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wokovu unaitwa ni kukata shauri. Unaposema mimi Mkristo, walikata shauri. Angalia, Filipo amemwamini Yesu, mke wake hamtaki Yesu. Kile kitendo cha Filipo kumwamini Yesu akasababisha Yohana Mbatizaji aliyemwonya Herodi akakatwa shingo akafa. Ni kukata shauri, ndio Ukristo. Si kila mtu anasema mimi Mkristo, mimi Mkristo, mimi Mkristo. Mkristo wa wapi usiyeenda kinyume na dunia? Wa wapi? Unaitaka mbingu? Muulize mwenzako, unaitaka mbingu? Kachome suruali. Si kugawa. Maana ukigawa unaeneza machukizo kwa Bwana. Nasema sasa mchungaji akasema naenda kuzigawa, unaenda kueneza machukizo kwa Bwana. Sisi tunatakiwa tugawe upendo, sio machukizo. Kagawe upendo wa Kristo kwa watu. Unapowagawia suruali ndugu zako, unawafanya wachukiwe kwa Bwana Mungu wako. Haleluya kanisa. Hiyo ndo gharama ya Ukristo. Sasa leo nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wakristo wanaovaa suruali ni wengi. Na anakwambia mimi Esther. Esther wa wapi wewe? Esther yule aliyejinusuru kufa, aliyesema itakapokuwa na iwe naenda kwenye behewa kinyume cha sheria ni wakomboe Wayahudi. Esther mwenye masuruali, Esther wa wapi? Mtu ana jina nzuri Yohana, lakini unakuta njia zake, tabia zake za ajabu. Yohana wa wapi? Aliyekatwa shingo, au yule wa kisiwa cha Patmo aliyefanyiwa kila jaribio la mauaji ikashindikana. Hakuna Yohana mwenye njia za ajabu ajabu. Wenye majina haya wakituangalia sisi ambao hatutaki kufuata njia za Bwana, wanaona kama tunachezea majina yao. Bwana asifiwe sana. Angalia majina yote tunayohalisi kutoka kwenye Biblia, nini walifanya hao wenye majina? Leo unakuta mtu Petro wa ajabu, mlevi. Petro mlevi, ana nyumba ndogo. Petro wa wapi? Kwa hiyo wana majina ya kuwa hai, lakini Biblia inasema wamefanyaje? Wamekufa. Wamefanyaje? Wamekufa. Huo ndio Kristo. Lazima mavazi ya mwanaume yachukie. Hiyo ndio gharama. So unasema navaa ndani, hata ndani usivae. Chukia mavazi ya mwanaume. Mwanaume kadhalika chukia mavazi ya mwanamke. Leo tunao wanaume ambao mapepo yako ndani, wanapenda vitu vya kike kike. Wako wanaume wanasuka, nyinyi ni mashahidi wa mambo haya. Wako wanaume wanasuka nywele tatu, wanasuka nywele mbili, wanasuka rasta.
Wanapenda mambo ya kike kike, wanavaa bangili na zimekuja shanga leo, kila mtu anazivaa bila hata kuhoji. We Mkristo unavaa mashanga mkononi, hata kuhoji zimetoka wapi hutaki. Umeziona tu zimetengenezwa ziko pale, unachukua unazivaa. Unavaa shanga za nini? Alafu mimi naitwa Simoni. Simoni wa wapi? Wewe unaona mimi nina shanga mkononi mwangu, navaa za nini? Kwa sababu ninapovaa saa inisaidie kujua majira na nyakati, si ndio? Shanga ina majira. Kuna nini mle? Nafuata nini kwenye ushanga? Lakini mtu anakuambia mimi Mkristo, Mkristo ana shanga mbili mbili mkononi. Twende kitabu kile cha Habakuki na kuonyesha gharama za kuwa Mkristo. Kachome suruali, so unanipotezea. Kama usipozichoma zitakuwa kitanzi kwako. Wewe cheka hivyo hivyo. Twende Habakuki 2:15 mpaka 16 na kuonyesha gharama za kuwa Mkristo.
Tasoma. Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo,
Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo.
wewe utiaye sumu yako
Wewe unayetia sumu yako na kumlevya pia,
na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao.
ili utazame uchi wake,
Umejaa aibu badala ya utukufu.
umejaa aibu badala ya utukufu.
Unywe nawe uwe kama mtu asiyetahiriwa.
Kunywa na wewe uwe kama mtu asiyetohara.
Kikombe cha mkono wa kuume
Kikombe cha mkono wa kuume cha Bwana Mungu wako kitageuzwa kikujie na wewe,
wa Bwana kitageuzwa ukipokee, na aibu kuu itakuwa juu ya utukufu wako.
na aibu hii unayoifanya kwa wengine itakuja juu ya utukufu wako.
Amen.
Angalia, Mungu anasema ole wake anayempa jirani yake kileo. Sasa leo ukifuatilia wanaosema mimi Mkristo, wako wanaomiliki baa, wako wanaouza pombe kwenye maduka yao, wako wanaouza sigara kwenye maduka yao, lakini ni Mkristo. Anakuambia mimi Mkristo, ana duka kubwa, kuna machupa ya pombe mle dukani, ana mawiski, ana makonyagi yale makubwa makubwa, lakini unakuta ana masigara kila aina ya sigara, na Jumapili anakuja na kutoa na sadaka. Bahati nzuri hapa hawapo. Na kama unanisikia na una kiduka chako na una sigara unaziuza mle, Biblia anasema unagawa sumu kwa watu. Si neno langu hapa, soma. Anasema ole wake ampaye jirani yake kileo, wewe unaowapa wenzako sumu. Kwenye sigara, pakiti ya sigara imeandikwaje? Uvutaji wa sigara ni nini? Ni nini? Ni hatari kwa afya ya mwanadamu. Sasa unapokuwa Mkristo unasambaza hatari, wewe uko sawa? Unagawa sumu, uko sawa? Kwa nini usiache? Hawataki gharama. Anasema mimi Mkristo lakini nina baa yangu inafanya vizuri kweli, namshukuru Mungu. Mungu yupi? Mungu yupi unayemshukuru? Nina duka, ndani ya duka langu nashukuru Mungu, mauzo makubwa, na ndani ya duka una sports, sijui una sigara kali, sijui una nyota, kila aina ya majina ya sigara umepamba mle, unasema namshukuru Bwana. Bwana yupi? Maana hata shetani Biblia anasema ni Bwana wa ulimwengu. Bwana kwa herufi ndogo. Ile Bwana imeandikwa kwa herufi ndogo. Bwana asifiwe sana. Hata Biblia inasema shetani ni mungu wa ulimwengu huu. Wameandika M ndogo, M ndogo, Mungu kwa herufi ndogo. Kwa hiyo inawezekana ni Bwana huyu wa ulimwengu huu anayewafanikisha hao watu. Inawezekana ni Mungu huyu wa ulimwengu anayewafanikisha hao watu. Lakini Mungu wa mbingu na nchi huwa hawezi kujipinga. Yaani hapa akataze sigara, akataze kileo, alafu akubariki unayegawa sumu. Si kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukimwona mtu ni Mkristo na anamiliki hivi vitu ni mongo. Ukristo jamani ni gharama. Mimi nimefanya biashara sana. Baada ya kumjua Yesu nimefanya biashara pia. Baada ya kuokoka nikafanya biashara. Sikuwahi kuwaza wala kufikiri kuweka kwenye duka langu sigara. Kwa sababu ni onyo hili, andiko hili nililijua.
Leo tunao Wakristo wenzetu wanaojiita Wakristo na saizi wako kwenye mifungo ya Ukristo, wana hayo maduka na wana hayo mavitu wanayouza ndani ya maduka yao. Ni Mkristo wa wapi? Hebu mwangalie usoni mwenzako, mwambie hivi, wanakuwa Wakristo wa wapi? Ukiona na unaona aibu, ujue na yeye njia zake haziko sawa. Mkazie tu jicho la Bwana. Kwa hiyo neno la Mungu halipingani. Mungu aliyekataza kileo, hao wanaowapa kileo, hata kama wanaitwa majina mazuri, anaitwa Esther, anaitwa Mele, anaitwa John, anaitwa Petro, anaitwa Yohana, hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hiyo ndo ukweli, sio mimi, ni neno. Hatushindani kwa maneno matupu, tunashindana kwa neno la Mungu. Tunauangalia ukweli unasemaje. Anaitwa jina zuri la Kikristo, lakini nguo zake asilimia kubwa akifua akianika, kamba moja yote inajaa suruali. Hata kama ana jina zuri, asikutishe na jina lake, si Mkristo. Tunataka tuone mwanaume akifua zianikwe nguo za mwanaume, mwanamke akifua yaanikwe mavazi ya mwanamke. Ndivyo Bwana anavyopendezwa. So umefua nguo wewe mwanamke, kamba zote zimejaa masuruali, na unasema mimi ni Mele, mimi ni Maria. Maria wa wapi? Bwana asifiwe sana. Umefungua biashara, umeanzisha kioksi, umeanzisha kiduka kidogo, una kigenge, wateja wengi wanakuulizia sigara. Hata mimi niliona hiyo, ikifika kuanzia saa 1 wateja wengi waliokuwa wanakuja dukani kwangu ni sigara unazo. Ndio maana nikayajua na haya majina. Yaani unaulizwa, mwingine haulizi kabisa, anafikia kunyosha mkono tu, nipe nyota. Nabaki na dua, nyota ndo nini? Ndo kinywaji gani? Anasema una sigara nyota. Akisikia nyimbo zinazoimbwa kwenye redio niliyoweka pale, anafyonya anaondoka. Wanaamini kwa duka hili hatuwezi kukosa sigara, kwa sababu huwa zinauzwa mtu anayeanza biashara kabisa. Anasema hizo ndo zinaleta wateja, zina wateja sana. Lakini machukizo, unapogawa sigara kwa watu, Biblia inasema unagawa sumu. Kikombe cha mkono wa Bwana kitakuja juu ya utukufu wako. Zile baraka ambazo Mungu alikuandikia wewe ataziondoa, ataweka kikombe cha sumu na wewe upate na wewe aibu hapa hapa duniani, kwa sababu unawauzia watu sumu. Madhara ya sigara ni kuharibika kwa mapafu na maini na kufeli kwa figo. Unywaji wa pombe ni kuharibika kwa figo, maini na mapafu kuoza, ni kugawa sumu. Lakini tunao hao ndugu zetu wanaitwa Wakristo, wanamiliki hivyo vitu. Bwana asifiwe sana. Unaona leo kuna mechi timu fulani timu fulani, wanasema VIP 30,000 na kinywaji bure. Anasema hiko huku kwenye mzunguko silipii, nataka VIP ili akapewe na pombe. Anaenda anakaa kwenye VIP. Ndio umelipia VIP 150,000. Naletewa na lichupa limoja la konyagi. Unapanda basi au unapanda meli, unaambiwa VIP bei hii hapa, sehemu ya kawaida bei hii hapa. Unakaa VIP. Unapitishiwa na mzunguko wa konyagi. Ukiwa umeokoka, hata kama utaamua kupanda VIP kwa ajili ya heshima ya Mungu iliyombeba, kakae ukiwa mwaminifu, ukawashangae wanaolewa kwenye VIP. Wakikwambia vipi umelipia VIP, tuna ofa ya konyagi, waambie Yesu anakaa ndani yangu, aliye ndani yangu yeye hataki konyagi, hataki chochote. Nimekuja huku kwa sababu imeandikwa alikuwa maskini, lakini katika kuzikwa amezikwa pamoja na matajiri. Na mimi nimepanda huku kwa sababu aliye ndani yangu ni tajiri, ninakaa pamoja na matajiri, lakini sitaki pombe, sitaki sijui ofa yoyote ya ajabu ajabu. Nimemheshimisha Yesu wangu, nimekaa kwenye VIP. Sasa nasema nimekaa VIP, sasa hela nyingi naipiga kimya kimya, kwani hapa yupo mshirika yoyote? Unakuwa Mkristo jina. Bwana asifiwe sana. Siku moja nimetumiwa tiketi ya basi, ndio nikajua kumbe kuna mpaka mabasi ya VIP. Bwana asifiwe sana. Aliyenitumia Dodoma, Anasema nakukatia VIP mchungaji. Maana tumezoea basi za kwetu ni nzuri, lakini kuchimba dawa mahala fulani. Hiyo sikusikia kuchimba dawa. Ukijisikia tu unarudi nyuma kidogo, una cross kwa hapa, unaingia kwa hapa, unamaliza. Kwa hiyo tangu nilipanda ni mwendo mpaka tumefika. Sema ni VIP. Bwana asifiwe sana. Hakuna mahala fulani kuchimba dawa. Sasa VIP nyingi leo wanakuwekea na ofa ya pombe. Wewe kama Mkristo kupanda VIP ni haki yako, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye heshima. Bwana asifiwe sana. Lakini ofa za VIP hazikuhusu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ya neno hili. Umepata kazi sehemu yoyote, hoteli, na bosi anakuambia hoteli yetu huwa tunahudumia mahali hapa, malipo yake yako hivi, lakini wanaohudumia VIP malipo yao ni makubwa. Wewe tunaona kaa VIP huku mshahara ni mkubwa, lakini kule lazima ukawafungulie watu pombe. Wateja wa VIP lazima uwahudumie na pombe. Kataa, heri ufukuzwe hiyo kazi ya VIP. Mungu atakukumbuka kwa kazi nyingine, lakini kuliko kumpa kileo jirani yako ni kugawa sumu. Na mkono wa Bwana anasema utakuja juu yako na juu ya utukufu wako. Wewe uligawa sumu ili uone aibu ya mwenzako, anasema itakuja kwako. Anasema kunywa mwenyewe uone kama ni nzuri. Si mimi ninasema, ndivyo alivyosema hapa, si ndio? Si tumesoma hapo? Hebu soma mstari unaosema kunywa mwenyewe wa 16.
Umejaa aibu badala ya utukufu,
Umejaa aibu badala ya utukufu, wewe unayempa jirani yako kileo.
unywe nawe uwe kama mtu asiyetahiriwa.
Kunywa na wewe uwe kama mtu asiye na tohara.
Kikombe cha mkono wa kuume wa Bwana kitageuzwa,
Kikombe cha Mungu cha ghadhabu kitageuka, utakipokea,
ukipokee, na aibu kuu itakuwa juu ya utukufu wako.
na aibu kuu itakuwa juu ya utukufu wako.
Amen.
Madhara ya kumpa jirani kileo ni hayo. Unaileta aibu kwenye familia yako, unaileta aibu kwa kizazi chako. Pombe uliuzwa wewe, wanakuja kupata aibu na kizazi chako. Ile dhambi inatembea kwenye kizazi. Mabaya ulifanya wewe, aibu inakuja mpaka kwa kajukuu kako, kwa sababu Mungu anaona uliwaaibisha watu, uliwaweka watu patupu, uliachilia sumu kwa watu. Anasema nitakimimina kikombe juu ya utukufu wako na aibu itakuja juu yako, manake juu ya kizazi chako. Nani anapenda kizazi chake kiaibike? Si wote hatupendi, si ndio? Usiuze pombe, usiuze sigara, usigawe kileo. Una mume anapenda kila ashushie na bia, mwambie kanunue mwenyewe, kunywa mwenyewe. Anakwambia unanijibu hivi na kuacha. Ni bora kuache uwe mume wa Mungu, kwa sababu maandiko yanasema Mungu ni mume wa walioachwa. Mbona amina yako ndogo? Unaanza kuwaza hivi, naweza nikaachwa kweli, nikakubali mimi niachike? Kama unaipenda mbingu, hata akuache, uwe mwaminifu hata ikikubidi kufa. Sasa maandiko yenyewe yanapingana. Mbona Mungu amesema ni mtii mume wangu, sasa inakuwaje niache kwenda kununua? Soma vizuri, anasema mtii mumeo katika Bwana, mtii mumeo katika Bwana. Sasa Bwana anataka ukalete pombe? Bwana ndo anaagiza umfungulie pombe? Mume wako ni mlevi wa sigara, mtii katika Bwana. Akikwambia kanunue sigara, mwambie mimi nimeokoka, siwezi kukununulia sigara, nenda kanunue mwenyewe, si dhambi. Akisema ninakuacha kwa sababu hutaki kutii ninachokuagiza, bora akuache ufike mbinguni kuliko kumpendeza mume wako kwa kitambo, alafu maisha yako yote yakaishia jehanamu ya moto. Maana mume wako utakaa naye kwa kitambo tu. Sikufundishi ukaachane, lakini ikibidi lazima uwe mwaminifu hata kukubidi kufa. Miaka yetu ya kuishi duniani ni mingapi? Ni 70. Ukiwa mwenye nguvu ni 80.
Ya upendeleo. Lakini miaka ya kuishi mbinguni, Biblia inasema ni milele na milele. Milele na milele. Na miaka ya kuishi jehanamu ya moto vile vile, milele na milele katika ziwa la moto. Sasa ni bora nikatae dhambi ya huyu mwanaume anayenitaka nimnunulie sigara, niende hata kama ataniacha, nitaishi bila mume, nitakuwa mwaminifu kwa Mungu wangu, ili hata nikiondoka niende mbinguni milele na milele, ni ukwepe moto wa jehanamu ambao funza wake wala hafi wala hapungui makali yake. Sasa akiniacha itakuwaje? Itakuwaje? Bwana atakulinda. Bwana atakulinda. Kwani hujasoma kwenye Biblia wako walioachwa wakabaki waaminifu kwa Mungu kama Filipo niliyokuambia, mke wake alikataa kuokoka. Filipo alikuwa mwaminifu kwa Yesu. Utatusome mahala pengine Filipo ameoa. Bwana asifiwe sana. Unajua ni si rahisi wewe kwa akili yako unasema hivi si rahisi. Mwanaume anaachwa. Ukimjua Yesu unaachwa na huowi tena. Bwana asifiwe sana. Filipo aliachwa na akawa mwaminifu wa kuoa tena. Sasa mimi si ndo naoa. Mimi si ndo naoa. Tukiokoka huwa hatuna mamlaka hiyo. Ni mimi na mke wangu mpaka kifo kitutenganishe. Kwa sababu kuoa oa holela ni machukizo machoni pa Bwana. Anasema mimi nachukia kuachana. Kwa hiyo akiniacha kwa sababu ya Yesu wangu, mimi nitabaki mwaminifu hata ikinibidi kufa. Kwa sababu siwezi kupandisha agano juu ya agano. Bwana asifiwe sana. Labda afe ndo nioe. Ameniacha kwa sababu ya kutaka uovu wake, na ni mke wangu wa ndoa na bado hajafa. Mimi ninabaki mwaminifu kwa Yesu. Yesu ni mume wangu. Maandiko yanasema yeye ni bwana harusi, sisi kanisa ni bibi harusi kwake. Ninabaki na mume Yesu. Wanaume mpo? Mke wako anampenda, anaipenda dunia, kutaki Yesu wako, anasema kwa sababu ya ulokole wako naondoka hapa. Mwache aende. Wala usibabaike, mwache aende. Baki mwaminifu kwa Mungu. Akifa utaoa, hajafa baki mwaminifu kwa Mungu. Wala usimwombe maombi ya kufa, mwache aende. Kadhalika mwanamke hivyo hivyo. Wanawake mlioolewa mpo eh?
Amen.
Anakuambia kila siku kanisani, kila siku maombi, toka hapa nyumbani. Sitaki maombi maombi. Ukitaka kukaa kwenye ndoa hii, acha Yesu wako. Tumesoma maandiko hapa yanasemaje? Sikuja kuleta amani bali nini? Kumfitini nani na nani? Mke na mumewe. Baki mwaminifu kwa Yesu. Kama anakuacha kwa ajili ya mwana wa Adamu, baki na Yesu, atakuwa mume wako. Si unaenda unaolewa tena unakuwa mzinzi. Baki mwaminifu kama Ana bin Fanueli. Alifiwa na mume wake, walikaa kwenye ndoa miaka 7 tu. Akaamua kuhamia kanisani kuwa mwombaji. Bwana asifiwe sana. Alifiwa, so aliachwa, mume alikufa. Lakini yeye akaona haina sababu ya kuolewa tena, nisije nikaolewa na mwingine naye akafa, naenda kumtumikia Bwana. Sasa wewe anakuacha, mwambie sawa, ninabaki mwaminifu kwa Mungu wangu. Hutanisikia nimeolewa mahala fulani, hutanisikia natembea na mwanaume fulani, nitabaki mwaminifu nikilinda ndoa yangu. Niliweka agano na wewe, umelivunja agano, shauri yako. Mimi nabaki na mwaminifu kwa Mungu, tutaonana pale Kalvari. Siku moja mnakutana hapa kwenye njia panda, yeye akitokea duniani, wewe ukitokea mbinguni, si ndio?
Amen.
Wewe umenyooka unaenda mbinguni, yeye anatoka huku anaenda duniani, anaishia kubaya. Unaona mlivyokosana hapa eh? Wewe huu mshale umeelekea wapi? Mbinguni. Huu umetoka mashariki umeenda magharibi, umetoka Marekani unaenda China, hauna mbingu. Wewe ulikaa kwenye njia kuu. Bwana asifiwe sana. Pamoja alikuacha kwa kupenda dunia, wewe umeendelea kuendelea na safari, umedumu na safari, umedumu na safari, Unapofikia maeneo haya, Bwana anakuambia karibu mwanangu nyumbani kwako. Ulikuwa mwaminifu kule duniani kwa mambo madogo, njoo nikuweke kwenye mambo makubwa. Tunapokelewa kule mbinguni kwa ushindi mkubwa na tarumbeta zinapigwa kwa ajili yako. Amekuja mshindi aliyeshinda ulimwengu. So kwenda mbinguni kupata aibu ya milele kwa sababu ya anasa za muda mfupi, kwa sababu ya mume ambao unakaa naye muda mfupi. Kule mbinguni hakuna kuolewa wala kuoa. Yesu alimuuliza hayo maswali kwamba mtu mmoja alioa wanawake wengi na yeye baadaye akaja akafa. Aliolewa na wanaume wengi, baadaye na yule mwanamke akaja akafa. Kule mbinguni atakuwa mke wa nani? Yesu akamwambia mwapotea kwa kutokuyajua maandiko. Kule mbinguni tutakuwa kama malaika, hakuna kuoa wala kuolewa. Mambo ya mke na mume ni hapa duniani tu. Anakuacha kwa ajili ya Yesu, mwache aende. So unakuwa na wasiwasi, mbingu na nchi ni mali ya baba yako. Kisoma Biblia, kuna wanawake wale walitanguzana na Yesu, kundi kubwa la wanawake waliomtumikia, akina Martha, kina Mariamu. Martha yule ambaye alimtoa mapepo. Walibaki waaminifu kwa Mungu. Leo tumeshindwa kukamata imani vizuri kwa sababu ya kuogopa vitisho vya wapagani. Mungu atakusaidiaje sasa? Kwa sababu inabidi upitie gharama hizo ili Mungu ambadilishe huyo mume mkorofi. Kama unamtii hata kwenye mambo ya uovu, atabadilishwaje sasa? Lazima wewe onyesha msimamo wa Mungu wako ili Mungu aone gharama, amgeuze huyo mwenzako. Sasa kila uovu unamfanya, usiende kanisani unatii. Mimi sitaki maombi hapa, unatii. Ha? Si mimi, ni Biblia iliyosema, si ndio? Aliyesema sikuja kuleta amani ni upanga ni Samuel, au ni wachungaji, au wale maaskofu, au wale mitume wa kwanza kwanza wale? Nani aliyesema? Ni Yesu. Yesu ndiye aliyesema sikuja kuleta amani bali upanga. Hiyo ndio gharama ya wokovu. Sasa unaachika hapa, unaolewa pale, wewe ni gharama gani unalipa? Kwamba ameniacha sasa nitamkomesha, namuoa mwanamke mzuri kuliko yeye, ni gharama gani unalipa? Mimi hata mama yenu aondoke leo, kwa sababu wewe kila siku ni kanisani kanisani, aondoke, hamtamuona mama mwingine hapa. Bwana asifiwe sana. Hata mtu aje na maono, nimeoteshwa Mungu amekusamehe nioe mimi, nitampiga na vibao. Kwa nini? Najua uzuri wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndicho alichokifanya Filipo. Hakuna agano linalopanda juu ya agano. Ngoja niwaambie ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kisicho na gharama. Mbinguni tunaimbaje tunapoimba zile nyimbo za mbinguni? Tukitaka kuimba nyimbo za mbinguni tunaimbaje? Mbinguni kuna makao mazuri sana. Si wa msiba huo, nyimbo za Bwana hizo. Wafiwa tu wakaamua kuzichukua kuziimbisha huko. Sasa mnaanza kuogopa nyimbo za msiba. Nani kakwambia wapi zimeandikwa za msiba hizo? Tunaimbaje habari za mbinguni? Kubaya, kuzuri, si ndio? Kila kizuri kina gharama. Asikudanganye mtu. Acha kudanganywa na hao wanaokuambia mbinguni tunaenda tu, wanakudanganya. Wewe angalia tu hata vitu vya dunia hii, ni viache vitu vya mbinguni. Vitu vya dunia hii, ukitaka kupata kitu cha thamani ni gharama, si ndio? Angalia wachimba dhahabu, mashimo yao yanaenda mbali, wanapoteza mawasiliano kabisa na huku duniani. Kule chini wanashuka chini, alafu nakuta limeenda hivi hapa na kisiwani, wanaitafuta dhahabu. Lakini akishaipata haiwezi kuwa ya thamani mpaka ipite kwenye moto. Kwa nini? Ni ya thamani. Angalia waliokuwa madaktari, madokta wale madokta, mpaka anakuja kuitwa dokta, nusu ya maisha yake amemalizia wapi? Amemalizia wapi? Shuleni. Wewe unaona tu leo dokta, Lakini gharama, ameanza kusoma ana miaka 3. Ameanza chekechea na miaka 3. Mpaka anamaliza anakuja kupata udaktari. Wengine wana miaka 40 na 45, 48. Fuatilia hata maprofesa, nusu ya maisha yao wamemaliza shuleni. Wewe unamwona tu anaitwa profesa fulani, lakini kuna gharama amelipa, si ndio? Sasa mbinguni eti ndio unaenda tu kama kapanya hivi unaingia. Hakuna mbingu ya aina hiyo. Mbingu ni gharama. Kama tunaimba mbinguni pana makao mazuri sana, kuyafikia yale makao mazuri sana ni gharama. Na hizo gharama usifikiri utafika kule mbinguni watakwambia lipa gharama pale alafu ingia mbinguni. Tunalipa hapa duniani. Hapa saizi ndio tuko kwenye gharama. Mwenzako anafanya chochote kile, anaziniana, analala na yule, anatembea na yule, wewe umejizuilia. Si kwamba mwili umekufa, mwili una matamanio, mwili una kila kitu ambacho Mungu amekuumbia, lakini kwa ajili ya uzuri wa mbinguni nimejizuilia. Ndio gharama. Wakati mwingine tunatangaza mfungo hapa siku 40, siku 31, unapita huko mitaani watu wanakunywa maji yanatoa mvuke, lakini wewe unasema kwa ajili ya Bwana sitakunywa haya maji. Ni gharama. Si kwamba hela ipo, hela unayo mfukoni, hela unayo kwenye mkoba wako. Unapita mahala watu wanakunywa juisi, wanakunywa soda, jua ni kali, lakini wewe haunywi. Ni gharama. Nataka nifike kwa Baba. Usifikiri utaenda wakati umekufa, utapanda, utapanda, utafika mahali utaambiwa sasa unataka kwenda mbinguni, lipa gharama pale, kalime shamba lile afu utaenda mbinguni. Wanaokuambia hivi ni waongo. Shamba ni ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Gharama tunazoziishi ni sasa. Tunatembea kwenye njia ambayo wengi hawawezi kutembea. Angalia Yohana 6:66, Yesu anachosema. Taifa limtambue ni gharama.
Tasoma. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia
Waliposikia hilo injili aliyowahubiria Yesu, wakasema neno hili ni gumu, nani anaweza kulifanya?
walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unika.
Yesu akajua wanachowaza, wanalinung'unikia lile neno.
Akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Akawaambia, je, injili hii ninayowahubiria inawakwaza?
Itakuwaje
Muulize, hebu kwanza muulize mwenzako, injili anayokuhubiria mchungaji inakukwaza? Maana wako wengine wanakwazika. Muulize tena, injili hii ya Yesu inakukwaza? Endelea. Na walimuuliza hivi Yesu.
Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko
Yesu anawaambia, itakuwaje basi mtakaponiona nikipaa kule nilikotoka?
alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho wa Kristo ndiye anayetia uzima ndani ya mtu.
mwili haufai kitu.
Huo mwili wako ulionao, hebu ushike mwili, sema mwili huu haufai kitu. Sema tena, mwili huu haufai kitu.
Mwili haufai kitu.
Huu umejaa tamaa na anasa.
Umejaa tamaa,
Hautaki kufunga, hautaki kukesha, hautaki kutoa zaka, hautaki kukaa nyumbani mwa Mungu, hautaki kuacha dhambi. Mwili huu haufai kitu. Rudia tena, mwili huu haufai kitu. Mwili wako huu haufai kitu. Ukiusikiliza huu umekupoteza. Malizia.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndiye itiaye uzima, mwili wa mwanadamu haufai chochote.
Maneno hayo niliyowaambia
Maneno haya niliyowahubiria ni roho wa Mungu, tena ni uzima.
ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini haya ninayohubiri.
wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo
Kwa maana Yesu alijua toka mwanzo ni akina nani hawamwamini
ni nani wasiomwamini, naye ni nani atakayemsaliti.
na ni nani wasaliti. Hata hapa Yesu anajua ninapohubiri, anajua nani haamini hicho ninachokisubiri. Anasema huyu mchungaji amezoea tu, si tushamzoea, tunasubiri maombi yake, yaani hapo hapo. Lakini anajua watakao msaliti bado tu ya ibada kuisha. Unamaliza tu ibada hapo, una simu za boyfriend, una simu za nyumba ndogo, una message za siri siri, njia zako za ukitoka tu hapo, Yesu anajua toka saa hizi yule msaliti akitoka hapa msaliti. Kwa hiyo usifikiri ajui, anajua.
Bwana asifiwe sana. Anajua kabisa ukitoka hapo unaenda kulewa. Anajua. Anajua ukitoka hapo unaenda kumtenda vibaya, kuvaa masuruali. Anajua kwamba hata nilichosema ubaya wa suruali hujaamini, pamoja na kukusomea andiko. Ukitoka hapo unaenda kuzivaa. Anajua. Yaani anakujua toka saa hizi. Huyu hapa akirudi anaenda kuvaa suruali yake. Anaenda kunisaliti. Unaenda kuyasaliti maneno ya Mungu. Ni mbaya. Ndugu yangu, ni heri usingesikia. Ni heri ungefanyaje? Usingesikia. Yesu anakuita msaliti. Yuda unajua ndo msaliti kwenye Biblia. Matokeo yake si unajua eh? Matokeo ya usaliti si unajua? Alifanyaje? Alipasuka matumbo nje. Kwa hiyo msaliti ni mbaya kwa sababu Yesu amesema na wewe ili ukaache. Anataka ukaache. Malizia.
Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu
Hakuna mtu atakayeweza kwenda kwa Yesu
isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
isipokuwa amevutwa na Baba wa mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo wengi watataka lakini hawataweza. Wengi watataka kwenda mbinguni hawataweza. Ndio leo unaona wana majina mazuri. Anaitwa Shalom, anaitwa Ebeneza, lakini ni mlevi wa kupindukia, ni mzambi wa kupindukia. Ana majina ya watakatifu, anaitwa Sala, lakini ni mwovu. Sala, Jumapili ya usali, Sala wa wapi? Sala gani wewe ambaye Jumapili usali? Sababu neno sala hauendi kanisa. Tunao leo masala wa hivi. Jumatatu na Jumapili kwake ni sawa tu. Yaani hajui hata leo ni siku ya Bwana, hajui. Ni sala. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha kwamba Yesu anajua wasaliti wake. Yesu anajua wasioamini. Kila tunapokusanyika hivyo wako wasioamini Yesu. Sasa mimi najiuliza, Yesu kama hawaamini wanakuja kufanya nini? Ndo makutano mengi walimfuata Yesu. Akawageukia akawaambia, mtu akitaka kuja kwangu hamchukii babaye na mamake, hanistahili. Kwa hiyo hata sasa wako makutano wengi mnaoitwa Wakristo, wanaoitwa Wakristo au wanaojiita wenyewe Wakristo, lakini hawafai kuwa Wakristo. Kwa nini? Hawataki kulipa gharama. Hawataki gharama. Kitabu kile cha Luka 13:23 mpaka 29, karibu na maliza. Luka 13:23 mpaka 29.
Tasoma. Mtu mmoja akamuuliza,
Mtu mmoja anamuuliza Yesu, Bwana Yesu,
je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?
watu wanaookolewa ni wachache?
Akawaambia,
Ona majibu ya Yesu.
jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Jitahidi kupita katika mlango ulio mwembamba,
kwa maana nawaambia ya kwamba
kwa maana ninawaambia ya kwamba wengi watataka kwenda mbinguni wasiweze.
wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama
Wakati Yesu atakaposimama na kufunga lango la uzima, nanyi mtaanza kusimama nje na kugonga mlangoni, mtasema, E Bwana, tunaomba tufungulie.
na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia,
Yeye atawajibu na kuambia, siwajui mnakotoka.
siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema,
Ndipo watakapoanza kusema,
tulikula na kunywa mbele yako,
tulikaa kanisani pale tukasikia neno lako, na wewe ulitufundisha kwa njia zetu, ulitufundisha pale Shilo kuvaa suruali ni dhambi.
nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako.
Alafu Mungu atawajibu, ninawaambia siwajui mmetoka wapi.
Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Ondokeni kwangu nyinyi nyote mnaofanya udhalimu.
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno,
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno.
mtakapomwona Ibrahim na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu.
Mtakapomwona Ibrahimu yule, Isaka yule, Yakobo yule, Samueli yule, Isaya yule, Mnamuona wale lakini hamwezi kwenda. Oh, manabii wa zamani wale. Jamani, kundi lile la watakatifu. Jamani, patakatifu pale mbinguni pale, lakini hamtaweza kwenda. So wewe wanaojiita Wakristo, kama huko unajiita Mkristo, hali njia zako, hutaki kubeba msalaba, hutaki kupita katika njia nyembamba, utamwona Ibrahimu na manabii wamekaa pahala pamoja, lakini wewe utaenda. Alafu anasema kule watakapokuwa wamebaki kutakuwa na kulia na kusaga meno. Lazima Ukristo wako utembee katika njia nyembamba, usichukie kukataliwa na watu wenye waovu. Maana mtu anasema, maandiko anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Wewe utakuwa na amani na shetani? Eti tunaweza kuwa na amani na shetani? Huwezi kuwa naye na amani, huwezi kuwa na amani na shetani. Anapokuambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maliza hiyo sentensi. Kule mwisho anasema na huo utakatifu. Na huo utakatifu. Maana hakuna atakayeweza kumwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo mwenye dhambi si mtakatifu. Mimi siwezi kutafuta amani na mlevi. Maana watu wameelewa vibaya maandiko. Anasema mbona yeye mwenyewe mchungaji, kaka yake mlevi, dada yake mlevi, ndugu yake mlevi, mbona yeye hajapatana naye? Siwezi kuwa na amani na mlevi. Maliza sentensi, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Asiyetaka utakatifu amani ataipata wapi? Bwana asifiwe sana. Asiyetaka utakatifu amani ataipata wapi? Hawezi kuwa na amani. Hawezi kupatana na mimi. Ni njia mbili zinazopingana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo una ndugu mlevi, wewe mshuhudie kwa habari ya dhambi anazozitenda. Si kutafuta kupatana naye, atakuvuta kwenye pombe. Maana dhambi ina nguvu. Una dada wa ovyo ovyo, mshuhudie kwa habari ya njia yake ya ovyo ovyo. So upatane naye, umfuate anavyotaka yeye, atakuvuta dhambini. Bwana asifiwe sana. Hapa anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana njia ni nyembamba nayo imesongwa. Hiyo ndio njia ya watakatifu ya Wakristo. Tumezuiliwa na anasa za dunia hii. Ukiona Ukristo usiokuzuia anasa, usiokutenga na dunia hii, hujabeba msalaba bado. Ukibeba msalaba wa Yesu lazima utaenda kinyume na dunia, utakinzana nayo dunia. Naona zinazokinzana hapa, nenda rudi utazikuta hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Haziwezi kupatana, ni njia zisizopatana. Hii inaenda hivi, hii nyingine inamkata katikati. Biblia inasema Yesu Kristo alipita katikati ya Samaria, aliikata Samaria. So kila kitu cha dunia hiki tunakitaka, tunakitaka, tunakitaka. Mifumo ya ovyo ovyo inayotokea duniani humo, yametokea mavazi ya aina hii yapo. Kuna mavazi yanaitwa, niliuliza katikati ya wiki, yanapita humu. Tunayaona leo yameingia mpaka makanisani, mpaka kwaya zinashona. Si hapa lakini. Hapo huwezi ukashona hivi ukapanda madhabahu. Yanapita humu, si ndio? Alafu yanakata hapo. Alafu yanakuja yanakunja hapo kwenye mkono. Mabega huku yote yako wazi. Wanahitaji, mlinitajia jina juma ngapi? Yanaitwaje hayo mavazi? Pandisha sauti, yanaitwa mabega wazi. Sasa hekalu la Mungu unaweza ukalianika wazi. Bwana asifiwe sana. Asili ya dhambi ni utupu. Ukisoma Mwanzo kule kwenye Adamu, Adamu anaitwa na Mungu, uko wapi? Anasema nimesikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa maana niko uchi. Kukaa uchi ni dhambi. Lazima usitiri hekalu hilo, maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anakaa ndani yako, lifiche vizuri. Bwana asifiwe sana. Leo anavaa mpaka makanisani mabega wazi. Na mimi nashangaa, sijui wako chini ya wachungaji wa aina gani. Wachungaji wa kizazi kipya, si ndio? Wa injili mpya.
Mitume wapya. Sisi injili yetu ni ya dhamani. Mitume wetu ni wa dhamani. Bwana asifiwe sana. Hatuna injili mpya, hatuna mitume wapya, ni wa dhamani. Hata tunaoangalia ni wa dhamani. Anasema waangalieni wanawake wa dhamani, namna walivyojipamba. Walivaa mabega wazi. Ukivaa hapa tunakupa kanga, funika hivi, jitande kama mfiwa vile. Utaki nenda na mabega yako, hatutaki mabega hapa. Wote tuna mabega. Bwana asifiwe sana. Ukivaa suruali kwa bahati mbaya mgeni, tunampa kanga afiche suruali yake, asije akatuambukiza na wengine tukavaa. Akitoka tuachie kanga yetu. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafuata injili ya Kristo, gharama ya Ukristo, gharama ya wokovu. Hakuna mbingu nyepesi. Kama kuwa na maisha ya dunia hii kuna kugharimu maisha yako yote yanakuwa shuleni. Unataka kuwa na cheo fulani cha udaktari, lazima usome sana. Unataka kuwa mwanasheria, lazima ukae muda mwingi darasani. Unataka kubobea katika uinjinia, lazima ukae miaka mingi darasani. Hata kwenda mbinguni lazima kuwe na gharama ya kulipa. So tunaenda tu kama mbingu ya babako. Ni mbingu ya gharama. Mbinguni kuna makao mazuri sana. Mbinguni kuna makao mazuri sana. Oh, mbinguni kuna makao mazuri sana. Mbinguni kuna makao mazuri sana. Ni lazima hayo mazuri uyapate kwa gharama. Anayekwambia wokovu ni lele mama ni mwongo. Umemshinda wokovu. Ambaye unafikiri kuokoka ni kazi. Yaani wewe njoo tu. Mbona mimi unaniona mimi ninaokoka na nina nani wangu? Huyo ni Mungu. Amekutafuta, anakutafuta wewe ili ustahili kuingia jehanamu ya moto maradufu kuliko yeye. Ndio Biblia anavyosema, anasema enyi Mafarisayo mnaomtafuta mtu mmoja kwa gharama, mkishampata mnamfanya astahili kuingia jehanamu ya moto maradufu kuliko nyinyi wenyewe. Ninapokuambia umeokoka, lazima nikwambie njia uliyoichagua ni gharama. Kaa chini, fanya hesabu ya kujenga mnara. Usije ukapiga msingi watu wakakucheka, huyu si aliokoka huyu. Kama wengi hapo walikuja, mchungaji nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Tukamkamata kwenye uzinzi, tukafukuza. Mchungaji nimeokoka, tena mwingine alitaja miaka ya kuokoka, hata mimi sijaokoka. Nikasema, hey, wewe umeokoka mwaka huu? Hata mimi mchungaji wako nilikuwa sijaokoka. Muda si mrefu tukamkamata kwenye uzinzi, fukuza. Sasa unaona ameokoka zamani, lakini ni yule yule. Hataki kukaa chini kuhesabu gharama. Bwana asifiwe sana. Unaposema mimi nataka kuwa Mkristo, Ukristo ni gharama. Usione tu unaitwa Mkristo, unaona hakuna gharama. Wewe sio Mkristo, unajiita. Ndio wale wamesema, Bwana, mbona tulikaa na kula mbele zako na wewe ulitufundisha njia zetu? Anawaambia si wajui. Kwa nini hawajui? Si kwamba Yesu alikuwa hawajui. Anasema nenda, tokeni hapa ninyi wenye kutenda udhalimu. Kwa hiyo Ukristo unaoambatana na udhalimu, huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ukristo ni kuacha udhalimu. Ukiwa kama kale kamama ka Filipo, huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Lazima uwe kama Filipo, ameachwa na mke wake, hakutaka kuoa tena, akabaki na Yesu. Ndio maana tunaimba hata na mke wangu akiniacha, si ndio? Tunapookoka tunaimba hizo, na mke wangu akiniacha mimi nitasonga mbele, na mume wangu akiniacha mimi nitasonga mbele, na mume wangu akiniacha, na mume wangu akiniacha, na mume wangu akiniacha, mimi sitarudi, sitarudi nyuma, sita. Tulikuwa tunaimba hivyo kipindi tunaokoka. Leo hawataki hizo nyimbo. Fata, nenda makanisani kama zina wako leo wachungaji Wanasema umeachana na mwanamke, umependa binti yoyote hapa? Ndio, na kuozesha. Wanakuozesha na wanakufungisha ndoa. Na wanakuambia nimeoa tena. Hakuna kwenye Biblia. Mimi sijaona hivyo kwamba sisi tunaoitwa Kristo tunaacha alafu tunaoa. Sijaona kwamba ameniacha, acha kapotea na dunia, mimi nitatunza joto la utakatifu. Nalitunza lile joto la utakatifu. Huo ndio Ukristo, na hiyo ndio gharama, kwamba nimeingia kwenye gharama ambayo itanigharimu hata ikibidi kufa, siwezi kukengeuka. Sitishwe na majina ya John yamejaa huko mitaani, wanajiita wenyewe tu. Kwani unafikiri Mungu ana shida na hayo majina? Wanajiita wenyewe, wameamua kujiita hivyo. Lakini anayemwangalia Yesu ni yule ambaye ameamua kupita kwenye njia nyembamba, amechukizwa na tabia za ndugu zake wasiomtaka Yesu. Huyo ndio atakayeurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Muulize mwenzako, umeelewa Ukristo eh? Muulize umeelewa gharama za kuwa Mkristo? Mwambie ehe, unaziweza? Kila mmoja atathmini, unaweza? Unaweza kujenga gorofa? Pale ametuambia mnara. Mnara kwa lugha ya leo ni gorofa. Unajua gorofa linakula hela nyingi, si ndio? Msingi peke yake unatoa nyumba hizi za kawaida hata tatu. Msingi tu. Unaweza kutoa nyumba za kawaida hizi hata tatu. Hela ya nyumba tatu mwenzako anazika chini, haionekani. Imefananishwa na safari ya Ukristo. Ni gharama. Sina kutisha. Tunapokuwa tumeamua tunakusaidiwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema sitawaacha yatima na waletea msaidizi. Aliona gharama hiyo. Ndio maana Paulo akasema nayaweza mambo yote, si ndio? Katika yeye anitiaye nguvu. Lazima utiwe nguvu na Roho Mtakatifu, sio na dini yako. Roho Mtakatifu akiwa ndani, unapitia magumu yatakayokukuta, anakuambia endelea mbele mwanangu. Unaachwa na ndugu, unaachwa na mama yako na baba yako, anakuambia endelea mbele mwanangu. Dunia inakucheka kwa ajili ya eneo unalopitia, Roho Mtakatifu anakuambia endelea mbele, niko pamoja na wewe. Masikio yako yanapiga kelele, dunia inaona kama imekuacha, lakini Roho Mtakatifu anakuambia kwa sauti ndogo ya upole, endelea mbele, tuko pamoja. Unasemwa vibaya, ameokoka kwa sababu ameona amefilisika, ndo anajifanya kuokoka. Mbona alipokuwa na hela ya kuokoka? Dunia inakuzomea, sauti ndogo ya upole inakuambia endelea mbele, mimi ni Mungu. Huo ndio wokovu. So unapigiwa kelele, zinakuchanganya kelele, umeamua kurudi, unaenda na wewe, unaambatana nao, wewe si Mkristo. Anasema njia ni nyembamba. Anasema kaa chini, keti chini, fanya hesabu. Naweza kupigana na mfalme mwenye wanajeshi 20,000 na mimi nina wanajeshi 10,000, nitaweza kweli? Kama ukiona huwezi, kapatane na mashetani. Ndio maana akasema rudi kapatane na adui yako, kapatane na shetani. Mwambie shetani, unataka nikutumikie kwenye eneo lipi? Anamwambia wewe unataka nitumikie kwenye sigara. Basi mwambie sawa, sport club sitakuwa rafiki. Wewe unakuwa ni mtu wa mpaka midomo inakuwa kama unaona hamna shida. Umeshapatana na adui yako. Si ndio Biblia inavyosema? Imesema kapatana na nani? Patana na adui yako mapema. Mwambie shetani, unataka kunitumikia wapi? Kwenye uchawi. Basi wewe usiku kinyume, wewe ni mtu wa kinyume nyume. Unaenda nyumba za watu, unaanza kuingilia kinyume nyume. Ushapatana na adui, nitakutumikia kwenye uchawi. Anakwambia patana na adui yako upesi. Unamwambia shetani, gharama ya wokovu imenishinda, nipe kazi. Anakwambia wewe uwe mtukanaji. Au ukikaa kumtukana mtu utafikiri una diary linatoka tu pa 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 pa, kamdomo yani kepesi kutukana. Umetema tu, unatema sumu tu. Umepatana na shetani limekupa hiyo kazi. Anasema patana upesi na adui yako, usije akakupiga vitani. Patana naye, tumwambie Bwana, mimi njia hii kwa kweli siwezi. Eti wanafunga tatu kavu, tatu kavu.
Shetani nipe kazi. Anambia unataka kazi gani? Umbea. Ukikaa kwenye baraza, yani hayakui mpaka mwenyeji anachoka. Inabidi akuonyeshe wewe, angalia saa, mumeo anarudi saa ngapi? Unalianzisha. Unafikiri mume wangu? Mume wangu mimi nimemweka hapa. Unamchambua mume wako, umesharudi kwa mume wa mwenzako. Amekupa kazi ya umbea. Kazi yako ni hiyo. Kwa nini umeshindwa gharama kujenga mnara? Bwana asifiwe sana. Sisi tulioweza gharama hatuoni gharama tunapoambiwa na kanisa. Mungu anapotuambia tutakaa kwenye maombi ya siku 21, hatuoni gharama, tunashangilia, maana tunajua kwisha 21 tutakuwa tumeenda daraja lingine, tutakuwa tumepanda viwango vingine, tutakuwa tunamwona Mungu kwa viwango vingine. Mchungaji anapotangaza tatu kavu, hatuchukii, tunaona ni daraja kwetu la kwenda viwango vingine. Tunafurahia kuutiisha mwili, kuhuisha roho yetu katika Kristo Yesu. Tunaona furaha kukaa kwenye tatu kavu. Wewe unasema tatu kavu, wokovu mi bwana hapo tu. Yaani ulokole mimi nachukia hapo. Unataka rahisi rahisi. Safari ya mbinguni ni gharama. Ndio maana amekufananishia na yule mfalme, lazima afanye hesabu majeshi 20,000 ya adui. Yeye ana majeshi 10,000, ni hayawezi. Alipotambua hawezi, Yesu anamwambia omba shauri la kupatana. Adui ya mwanadamu ni nani? Tumetoka kujifunza hilo somo, tulimaliza Jumapili ile iliyopita. Adui ya mwanadamu ni nani? Ni shetani. Ukiona wokovu huwezi, kapatane naye. Usijisumbue kuja hapa, kapatane naye. Mwambie nitakuwa mtumishi kwenye eneo la ulevi. Nitakuwa mtumishi kwenye eneo la pombe. Nitakutumikia kwenye pombe. Nitakuwa kama kale kamnyama komba kale. Kanalewa kanaanza kuimba nyimbo juu ya mnazi. Umewahi kusikia kale kamnyama? Si kanaimba, kamelewa juu ya mnazi, kamechukua minazi ya watu, kamekunywa, kamekunywa, kanaamua kujitangaza kababe, kapo juu ya minazi. Kanalia kama mtoto mchanga. Kwa mwambie shetani, mimi nitakutumikia kwenye ulevi. Gharama ya wokovu kule imenishinda. Lakini unataka mbingu, kaa kwenye line. So unakuwa Mkristo wa kubipu. Tunakuona mwezi huu unakaa miezi mitatu hujaja kanisani, wewe umekufa. Na si umesafiri, huko hapa hapa. Yaani mpaka Wakristo wanakusahau kama na wewe mshirika mwenzao. Maana mimi Mkristo, Mkristo wa wapi? Hakuna Mkristo wa namna hii. Maandiko yanasema msiache kukusanyika kila inapofanyaje? Kila inapofanyaje? Kila inapobidi. Imetupasa kukusanyika nyumbani mwa Bwana Jumapili. Nitaenda kukusanyika na Wakristo wenzangu. Wewe unakata miezi mitatu, Mkristo wa wapi? Mkristo wa wapi? Alafu unasema na mimi nimeokoka, nasali kanisa lile la mabati lenye maombi lile. Umeokoka wapi? Maana wanasema msafara wa kenge na mamba wapo. Si ndio? Hivi mwenye msafara ni mamba ni kenge? Ni mamba. Kenge huwa wanajiunga tu. Kama ni Mkristo, kukosa ibada unaumia. Unaumia. Kwa nini Mungu nimekosa kuwa ibadani leo? Ndani kuna uma. Kwa nini Mungu nimeshindwa kukuabudu leo? Ndani kuna uma. Mmoja akanipigia simu, mchungaji ameshapatwa na shida, anaanza kujitetea, mimi ni fulani, kwa kweli nimeasi siku nyingi kweli. Alafu ananielezea lundo la matatizo. Nikamwambia Yesu yupo, nenda kamwombe. Haifai kuchukua chakula cha watoto kuwapa nguruwe. Haya maombi ni ya watoto, si ndio? Mtu hataki yeye kusali, anakutaka tu kwenye maombi. Huyo si mtoto, sio mwana wa Mungu. Ndio wale makutano Yesu akawachenjia. He, mnanifuata lundo la watu, mbona mkosani na wazazi wenu? Mbona mnaendelea kuelewana na wazazi wenu? Mbona mzichukii nafsi zenu? Kwa hiyo maombi ni chakula cha watoto wa Mungu. Wanaotaka kumfanya Yesu kama mganga, hao si wenzetu. Bwana asifiwe sana. Tukuone kanisani unasali, so imetokea tatizo ndo unaijua namba yangu. Nitakuwa nikisikia na zicancel. Tukuone kanisani. So Ndio unatuletea hapa. Usifikiri tunafurahi toka toka kukemea mapepo toka toka. Huwa hatupendi. Tunatamani tumalize ibada wote, hakuna mwenye pepo ameanguka. Tunapenda hivyo. Tuingie kwenye maombi ya shukrani. Tunakushukuru Mungu umetukusanya pamoja. Hakuna anayefurahia kukemea pepo. Huwa yanatuchosha. Tunakuja ibadani leo, anakaa miezi miwili mitatu ndo anakumbuka tena kanisani, akisikia dalili dalili zile za ugonjwa ndo anakumbuka namba ya mchungaji. Hufai kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Wengine wanasema mchungaji ameanza. So mimi maandiko yanatuonyesha hapa Yesu aliwachenjia makutano. Kimama kwa